Wakazi wa Baringo Kaskazini wamepinga kufunguliwa tena kwa baa katika eneo hilo, wakilalamikia wasiwasi kuhusu vifo vinavyotokana na matumizi ya pombe na kuongezeka kwa uhalifu. Wakazi hao wanaamini kuwa baa zimechangia kuongezeka kwa visa vya ubakaji na udhalilishaji katika eneo hilo. Mji wa Kabartonjo ni mojawapo ya maeneo yanayouza pombe haramu kwa wingi, wakazi wakilalamikia kuwa viwango vya uhalifu vimepanda siku za punde. Maoni haya yalitolewa wakati wa mkutano wa kushirikisha umma uliofanyika katika mji wa Kabartonjo ambao ulihudhuriwa na wananchi na maafisa wa utawala wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Baringo Kaskazini Danson Waithaka.
Watu wamekunywa pombe huko toka huko Pokot, wakapigana. Vile tunaongea hivi, moja ako mochari kwa sababu ya pombe.
Kama mtu nakunywa pombe na serikali nasema hapana kunywa pombe, utaambia nini mwananchi? Hata askari wale wanakunywa pombe na kulewa na kusema nataka kushika mtu ambaye anakunywa pombe, hata wewe wenyewe kwenda nyumbani.
Wewe ukishikwa kama wewe ni mtu unauza pombe kiharamu, saa hii si ile wakati alikuwa anafika kwa koti anatoka na pombe yake. Saa hii maneno ni ngumu.
Imeripotiwa ya kwamba kuna mtu ameshikwa ananyonga watu, mwenye baa akishabikia, watu wanapigwa ngeta ndani, hata dawa inatumiwa huko ndani.